Hatuna ushahidi wowote tunaweza tukatoa kwa vyovyote vile. Mpaka hapa tumeshashindwa, kwa sababu kama waraka ambao una jina la mfanyakazi wa serikali, kama waraka ambao una sahihi ya mfanyakazi wa serikali umekataliwa, je, hizi barua alizokuwa anaandika mchungaji kutuma hizi si ndo mtasema zote alikuwa anaandika ili akae nazo mwenyewe? Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe na nizidi tu kusema kwamba tutazidi sana kuchambua swala hili la haki yetu muhimu ya kutaja jina la Mungu, kwa sababu kama ni binadamu tuliumbwa kama viumbe wa ibada. Kwa hiyo hatutakuwa na namna nyingine yoyote ya maisha isipokuwa kwa kuabudu. Sasa naweza nisifafanue sana kwa leo au kwa wakati huu kwamba nini kinapelekea sisi tuendelee kukazana kuhimiza kusudi hili na haki yetu ya msingi ya kutaja jina la Mungu. Lakini jambo la kwanza na la muhimu ambalo linatufanya tukomae au tuendelee kung'ang'ania haki hii katikati ya wingi wa makanisa, wachungaji, maaskofu na watu kama hao, ni kwa sababu wengi wao katika kusajili makanisa walikubaliana na utaratibu wa kishetani. Alimadamu walikubaliana na utaratibu wa kishetani, haiwezekani kwa namna yoyote wakaisimamia haki. Na ndio maana kwenye mazingira mengi uovu unaendelea ndani ya nchi, uovu unaendelea kwa viongozi, lakini wahubiri wako bize na mambo yao, na ni kama wao Biblia wanayoisoma sio hii tunayosoma, kwa sababu hii ina maandiko kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, ambia watu wangu dhambi yao na nyumba ya Yakobo kosa lao. Hii ina maandiko katika Ezekiel 3:17, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, nawe usimwambie mtu yule atakufa katika ubaya wake, lakini damu yake itakuwa juu yako. Na maandiko mengine mengi mengi mengi, na maandiko ya kina Eliya Mtishbi, na maandiko ya kina Nathan nabii walivyomwonya Daudi, Eliya Mtishbi alivyomwonya Ahabu, ina maandiko ya kina Yohana Mbatizaji walivyomwonya Herode. Wahubiri ni kama waisomi hiyo. Sasa kwa sababu tayari kuna taratibu za kishetani ambazo walizitumia au walizikubali wao, walisema tunafunika kombe mwanaharamu apite. Kumbe tunafunika kombe ili hata siku za mbele tuwe tunafunika uovu, tunafunika kombe ili hata siku za mbele yawe makosa yanafanyika na tuwe hatuna nguvu ya kusimama kuongea yale makosa, kwa sababu tukisimama na kuongea yale makosa, serikali itatujia na kutubana kwenye kile tulichoandika kwenye katiba, kama ni kweli tunakiishi au la. Na automatically serikali itakapoona hatukiishi itatunyang'anya usajili wetu. Kwa hiyo dawa yake ni kukaa kimya. Sasa nachoongea hapa ni nini? Labda kwa nini naongea yote? Bado tutazidi kuongea sana kuhusu haki yetu ya msingi ya kutaja jina la Mungu katika mazingira yote tutakayokuweko. Alimadam tutakuwa hai na alimadam tutakuwa tuna access ya vifaa ambavyo tunaweza tukaongelea tukarekodiwa na mtu yeyote atakayesambaza popote, tutabaki kusema kutaja jina la Mungu ni haki yetu ya msingi. Hakuna mwanadamu ambaye haabudu. Wako wanaoabudu mizimu, wako wanaoabudu mapepo, wako wanaoabudu miungu, lakini hakuna mwanadamu ambaye haabudu, hayupo. Sasa nilichotaka niseme ni kwamba ikiwa mahakama ambacho ni chombo muhimili wa nchi una uwezo wa kukataa barua ya karatasi, barua iliyotoka kwa kiongozi mwenzao, iliyotoka kwa moja kati ya ofisi za serikali, basi ujue hakuna ushahidi tunaweza tukautoa ukatufanya tuwe salama. Jana tumetoka mahakamani na maelezo ya kwanza kabisa ya hakimu yalikuwa anaonyesha hajui kana kwamba mchungaji Mbarikiwa aliwahi kufanya jitihada yoyote ya kusajili kanisa. Hajui, yani hajui. Hebu wewe soma hayo maandishi yanayoonekana. Soma hayo maandishi, unaona kabisa hapa kuwa hii barua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkoa wa Mbeya, anwani ya simu, admini, simu nambari, faksi namba, ofisi ya mkuu wa wilaya SLP ina tarehe, lakini huku chini ina sahihi ya huyu katibu tawala wilaya Mbeya Hassan M Mkwawa, lakini mahakama yenyewe haimjui huyu, haijui barua, wakati barua ingeenda kutafutwa kwenye nyaraka za huyu dasi ambaye ni katibu tawala wilaya ingekutwa hii barua, lakini mahakama yenyewe inasemaje? Hatutambui wala hatujui. Kwa tafsiri yake ni kitu ambacho wana uwezo wa kutengeneza vyovyote na kufanya vyovyote ili watokee kwenye matokeo yatakayotokea. Hasa tunafahamu ni kweli mna mkono wa sheria, lakini katika yote hayo tutahimiza kusema ya kwamba iwe iwavyo, haki itabaki kuwa juu ya vyote. Iwe iwavyo, tengenezeni kesi ya aina yoyote, tengenezeni kifungo cha aina yoyote, lakini haki itabaki kuwa haki. Iwe iwavyo, iwe iwavyo, haki itabaki kuwa haki. Na ndio maana tunao ujasiri wa kusema ya kwamba hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna kiongozi wa nchi, hakuna askari, hakuna mwanajeshi anayeweza kutuzuia kuabudu. Hajazaliwa, hatazaliwa mpaka mwisho wa dunia. Hayupo huyo kiumbe. Yaani mnaweza kutufunga, mnaweza kulipua bomu na Mungu akaruhusu hilo bomu lituue. Mnaweza kutuwekea sumu, Mungu akaruhusu hizo sumu zituue. Lakini asiporuhusu, hakuna sumu inaweza kutua, hakuna risasi inaweza kutua, hakuna bomu linaweza kutua, ikiwa Bwana hajatutia mikononi mwenu. Nasi tunajua kwamba ikiwa Bwana anatufurahia, saa yoyote upepo wa mambo haya utageuka, na kila aliyehusika katika dhuluma, mateso na machozi haya, hofu nyingi itamwangukia, na machozi yatakayomtoka yeye na maumivu atakayopitia sio kama haya, sio kama haya, yatakuwa ni mara 10 zaidi haya. Sasa wewe ona hii, wewe ona hii barua, ona hii barua imeandikwa kabisa hapo, katibu tawala wilaya ya Mbeya, ina sahihi hapo, lakini mtu anatokea from nowhere anakuambia sitambui hivyo vyote. Sasa licha hii barua, tufanye hii barua haitambui. Mchakato wa usajili wakati unaendelea, walienda kulipia Dodoma. Mchakato wa usajili unalipiwa, wanayo risiti ya malipo. Hii risiti ndo tulilipia mchakato wa usajili ili uanze, hatutambui. Hivi ni mashetani wa aina gani hawa? Mashetani wa aina gani hawa? Hawa, yani hawa ni viumbe wa aina gani? Kwa sababu wao vya ukweli vyote wanavigeuza, hatutambui. Hii barua manake aliandika mchungaji Mbarikiwa, hii alisaini yeye, alisaini yeye. Yaani wakati mwingine unapomwonea mtu muonee kwa fakti, muonee kwa sababu kweli amekosea, sio unamtafutia tu kosa. Mchungaji Mbarikiwa ameenda mara ngapi Dodoma? Amepoteza mamilioni mangapi ya fedha? Amepoteza gharama ngapi? Ameandika barua ngapi? Ameandika nyaraka ngapi kwa ofisi ya msajili, kwa waziri? Naye waziri anaandikiwa barua, waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu na yeye ni mchumia tumbo, anaandikiwa barua hajibu, anaandikiwa rufaa hajibu, au anajibu, anaandikiwa barua Anaandikiwa barua uhusiano mbaya na ofisi ya msajili, anajibu uhusiano mzuri na ofisi ya msajili. Huo uhusiano mzuri ya ofisi ya usajili na wewe au? Kwa sababu sisi hatukuhitaji uhusiano wa wewe waziri na ofisi ya msajili, tulihitaji uhusiano wa sisi na ofisi ya msajili, kwa sababu barua ya kwanza ilikuwa inasema rekebisheni ibara ya 6 na ibara ya 9, zikarekebishwa hizo ibara, katiba inapelekwa, msajili anatoa barua, katiba yenu yote ni mbovu, rekebisheni upya. Hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake nini? Sio kuna vitu vinachezwa hapo katikati. Sisi tunachokisema tumeshajua kuna michezo mnaicheza, na haya yote yaliyotokea, kuna mipango ambayo mlistructure, mliipanga, tumeshajua. Hata mkipanga kutua, wewe jua tumeshajua. Na haya tunayoongea bado yatabaki kusema kwenye mioyo ya watu. Hata tukiondoka duniani utabaki moto huku duniani, kwa sababu tumeshajua yote mnayofanya. Hamtaki aweko mtu anayezuia upigaji wenu, anayeonya makosa ya wazi yanayofanywa, kwa kuwa mmezoea kukutana na viumbe waoga waliopitisha katiba za kijambazi na kishetani na uongo mwingi, mkijua mkiwaambia watanyamaza kimya. Hasa wejua tumeshajua michakato na mipango na ramani zote mnazozipanga, yaani hata mkifanikisha kuleta madhara, ila wejua tumeshajua kwamba haya yote mliyapanga. Haiwezekani uambiwe katiba ina tatizo ibara ya 6 na ibara ya 9, ukarekebishe urudishe ile katiba, uambiwe katiba yote ni mbovu. Haiwezekani, haiwezekani. Imagine hichi kitendo, mtu anakuja na katiba, unaambia hii katiba ina tatizo sehemu 1, 2, 3, 4, 5. Haya sasa, ndugu, wewe si una kompyuta hapo? Hebu tufungue soft copy ya hii katiba, tuedit hayo maeneo ili tuipitishe hii katiba, tusajili kanisa. Ah, hamna, nenda kaedit, nenda kaedit stationery, alafu kishaenda kuedit stationery, print hard copy uje nazo. Unaenda kuedit vile pengele, una print hard copy na kuja nazo, anakwambia bado rekebisha tena hapa na hapa na hapa. Hapana, hizo ni figisu. Wewe jua tumeshajua kwa vyovyote vile, hata uhai wetu ukidhurika, lakini aishivyo Bwana wa majeshi, kila mmoja aliyehusika kwenye mpango huo atapokea mshahara wa hila yake aliyoifanya. Aishivyo Bwana wa majeshi. Labda kama Mungu amekufa, lakini alimada Mungu anaishi. Aishivyo Bwana wa majeshi, iwe ni katika maisha haya au baada ya maisha haya, kila mmoja atapokea malipo ya kile alichokifanya na dhuluma kuu aliyoifanya juu ya watu wake na juu ya kusudi ya milele la Mungu. Mimi niseme hatuna ushahidi wowote tunaweza tukatoa. Ni kweli kuna mashahidi 50 kwenye kesi, ni kweli tutatoa ushahidi, ni kweli tutaelezea, lakini tunajua kwa vyovyote vile mpaka hapa tumeshashindwa, kwa sababu kama waraka ambao una jina la mfanyakazi wa serikali, kama waraka ambao una sahihi ya mfanyakazi wa serikali umekataliwa, je, hizi barua alizokuwa anaandika mchungaji kutuma hizi si ndo mtasema zote alikuwa anaandika ili akae nazo mwenyewe, hakuzipeleka popote? Si ndo mtasema hivyo? Kwa nani hajui kwamba nyie ni kawaida yenu kupindua pindua mambo, kusingizia watu vitu ambavyo nani hajui? Nani hawajui? Kwenye Biblia mshaambiwa, yani watu ambao nyie fahari yenu ni kusingizia, kudhurumu, na hiyo hiyo ambayo nyinyi mnaijua ni nguvu ya fedha au nguvu ya cheo, ambayo we jua ya kwamba cheo hicho hakitaishi milele. We jua hivyo. Yani mimi nifanye chochote, babangu Mbarikiwa mfanye chochote, kanisa lifanye chochote, lakini aishivyo Bwana, cheo hicho hakitaishi milele, na hata we mwenyewe hautaishi milele. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, saa yoyote Bwana ambaye atatufurahia atalipa kisasi juu ya maumivu na mabaya haya yanayotupata, ambayo viongozi wa serikali fika, mnajua mchezo huu unavyochezwa, kwa sababu mngekuwa mjui mngehusika. Mwanadamu ni utu, mngekuwa mjui mngehusika, mngeongea lolote, lakini kuonyesha kana kwamba hamjasikia, mmesikia, ila nyie ni wachumia tumbo. Haya, ongeleni, endeleeni kuupiga mwingi, Ila aishivyo Bwana wa majeshi, atakapokuja kulipa kisasi, hakuna hata mmoja wenu ambaye atabakia salama, atabakia kwenye cheo chake, atabakia kwenye upigaji. Soma kidogo Luka 3:14. Luka 3:14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu. Moja, msidhulumu mtu. Pili, wala msishitaki kwa uongo. Tena mtoshewe na mshahara wenu. Hapa tulipo tuko na hii kesi ya uongo ambayo hata ushahidi wowote utolewe. Alimadam tayari mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa alishasema kwamba ile kesi mimi ndo nimemshikilia. Kwa hata ushahidi ambao unatolewa, waliowahi kuja kutoa ushahidi pale mahakamani, upande wa serikali, mtendaji, diwani, katibu tawala, sijui naibu katibu tawala, wote hao ni mashahidi wa uongo. Kesi imetengenezwa, mashahidi wametengenezwa. Aishivyo Bwana wa majeshi, hatuna ushahidi wa kututoa kwenye kesi isipokuwa Mungu mwenyewe kwa mkono wake akiingilia kati. Lakini hata Mungu asipoingilia kati, lolote takalotupata na litupate. Aishivyo Bwana wa majeshi, sana wakati ambao atatufurahia atakuja kulipa kisasi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Heri kila mtu atesaye, heri kila mtu atakayefiwa, na hata ambaye atakufa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.